Tukitoka Kisumu tufululize hadi kaunti ya Kitui ambapo Rais William Ruto amewahimiza viongozi na wapigaji kura kujiepusha na siasa za migawanyiko na za kikabila, akisema zinaweza kuathiri juhudi za kubadili nchi hii. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la St Martin's Cathedral huko Kitui, Rais aliwaonya Wakenya dhidi ya kuwachagua viongozi wasio na mwelekeo. Na jinsi mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anavyoripoti ni kwamba Rais pia alikariri kujitolea kwake kuhakikisha kila eneo humu nchini linapata maendeleo bila kujali msimamo wa kisiasa.
Ati Kitui mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje?
Rais William Ruto leo alikuwa mgeni mashuhuri katika hafla ya kuchangisha fedha za kanisa la ACK St Martin katika kaunti ya Kitui.
20,000.
Rais alisema hataruhusu siasa za chuki na za kupotosha ambazo huenda zikaathiri juhudi za taifa hili za kuafikia kiwango cha taifa lililostawi.
Sisi kama Wakenya, wakati tunatafuta viongozi kutoka MCA mpaka rais, tafuta mtu yuko na akili. Hapana piga kura kwa mtu mjinga, nchi yetu itapotea. I'm warning you.
Kwenye ibada hiyo iliyoongozwa na Askofu Gideon Nzoka, rais pia aliwakashifu wanaoendeleza siasa za mgawanyiko, akiwahimiza kuwa watulivu taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu.
Sisi kama taifa letu la Kenya, tukitembea pamoja, tukiondoa chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tutembee pamoja, Mungu ataamurisha baraka juu yetu na nchi yetu.
Rais akuwasaza viongozi wa upinzani ambao wamekuwa wakiibua maswali kuhusiana na hazina ya kitaifa ya miundombinu ambayo rais anasema itaangazia suala la ukosefu wa usawa katika maendeleo.
Na ndio niliamua ya kwamba tuwe na fund dedicated to building infrastructure. Ndio tukatengeneza National Infrastructure Fund. Hiyo ndio nchi ambazo zilipiga hatua zikasonga mbele zikatuacha nyuma walifanya. Sisi ndio tumechelewa. Na tumechelewa kwa sababu ya siasa kidogo. Naona saa ile tunatengeneza hiyo National Infrastructure Fund, wetu wengine wanaenda kotini, wengine wanafanya sijui nini.
Viongozi walioandamana na rais wakiongozwa na waziri wa leba Dr. Alfred Mutua walitoa wito kwa Wakenya kumuunga mkono rais katika uchaguzi mkuu ujao.
Hawachukui mtu ati kwa sababu anakaa vizuri, ati anaongea vizuri, anacheka vizuri. Wanachukua mtu ambaye anajua kufunga mabao. Na vivyo hivyo katika hali ya uongozi. Sisi katika nchi yetu ya Kenya tunajua kwamba wewe unajua kufunga mabao. Wewe ndio Messi wa Kenya. Wewe ndio Mbappe wa Kenya.
Your speech has been developed on issues of uniting all the Kenyans. You are not preaching tribalism. Most of the people who are in opposition, their issues are based on hatred, prejudice. But Your Excellency, you have invited each and everybody in this country through broad-based government to work with you.
Huku zikiwa zimesalia miezi 13 wa Kenya kujitosa debeni, mirindimo ya siasa kutoka Ikulu ilitua kwenye gatuzi la Kitui, Rais William Ruto akiwashawishi wenyeji wa eneo la Ukambani takriban milioni 1.7 kumpigia kura kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, eneo ambalo linaaminika kumilikiwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Swali ni je, wenyeji wa eneo la Ukambani watashawishika kumpa nafasi tena Rais William Ruto kuendelea kukita kambi kwenye ikulu ya rais? Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi, gatuzi